Wachezaji, maandalizi yamekwenda vizuri kabisa na leo tunaelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Jina la mchezo wenyewe inaitwa Mzizima Derby. Kwa hiyo inaonyesha ni aina ya mchezo gani ambao tunaenda kukutana nao. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri na ukizingatia kwamba tupo nyuma ya alama ya wapinzani wetu ambao wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao lazima sisi tuhakikisha kwamba tunaweza kupata alama tatu. Lakini kama wachezaji nafikiri tumezungumza vya kutosha kuhakikisha kwamba katika mchezo huu tunaenda kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitazidi kutusogeza katika mbio hizi za ubingwa. Aina ya mchezo ambao tunaenda kucheza kwanza ni watu ambao tunafahamiana, na siku zote unapoenda kupigana na mtu ambaye unafahamiana naye kiukweli tunakuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga, lakini kikubwa zaidi tutaenda katika maelekezo ambayo walimu wetu wanatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu huu mchezo. Mchezo wa kesho nafikiri utaamuliwa zaidi na mbinu za walimu. Kwa hiyo mimi kama mchezaji au sisi kama wachezaji ni jukumu letu kusikiza walimu wanahitaji nini katika mchezo husika. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunaheshimu Azam, lakini pia kama wachezaji tunafuata maelekezo ya walimu ambayo atatuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweza kuumudu mchezo na kuweza kupata matokeo. Azam hawakuwa na matokeo mazuri katika mchezo wa mwisho, lakini haimaanishi kwamba si timu nzuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kuhakikisha kwamba kila timu inahitaji alama tatu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapambania alama tatu na tuweze kupata matokeo. Michezo mingi sana ya ambayo tumecheza na Azam imekuwa ni michezo ambayo hata kama matokeo yanapatikana inakuwa ni bado ni mchezo unakuwa ni mgumu sana. Kikubwa kama nilivyosema awali kwamba tutaingia kwa tahadhari, tutawaheshimu wapinzani. Nafikiri Tanzania au wapenda soka kwa ujumla watakuja kuangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, ukizingatia kwamba mechi imepelekwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri sana. Naamini Tanzania wataenjoy.
Niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu, hususan nikiwawakilisha wachezaji wenzangu, wako salama, kila mtu yupo na hali kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, kwani kila mchezaji ni nini anafahamu ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao kama unahitaji kukimbilia katika mbio ambazo tulizokuwepo za ubingwa, lazima yule mtu ambaye anapambania naye kushinda lazima uweze kushindana naye na hatimaye kumfunga. Tukikumbuka mchezo uliopita na Simba raundi ya kwanza Zanzibar tulifungwa kwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance ambayo tuliokopo nayo kwa Simba kukutana naye katika ligi mara ya mwisho. Kwa hiyo ninahisi siku ya kesho ndio siku ambayo tutakayoonyesha kile tulichokopo nacho, kwa maana ndio mechi ya pili ya mzunguko wa pili ambao Simba raundi ya kwanza alipata matokeo kwetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupata matokeo dhidi yake. Pili, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri na wana benchi nzuri, na ukiwaangalia wachezaji wao kadri ya siku zinavyozidi kwenda viwango vyao vinazidi kukua. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri katika siku ya kesho, lakini tutapush kadri ya uwezo wetu ili mradi Azam FC aweze kupata point tatu. Takwimu zina athari kwa kiasi fulani, kwa maana ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo na kila mchezaji yupo kwa ajili ya kujitengenezea historia binafsi na kwa ajili ya kuweka historia katika club tuliyokuwepo. Kwa hiyo tukiwa tunafungwa kila siku, kile kitu kinaishi katika club na majina yetu yataishi katika vikosi ambavyo vitakavyotembea kila siku katika nchi ambayo tulikuwa tunaishi na katika dunia ambayo tunayoishi. Kwa hiyo sisi hiyo hapo ni inatuumiza historia ambayo iliyokuwepo. Wameshatufunga michezo miwili mfululizo ukijumlisha na ule wa msimu wa mwaka jana tulifungwa tatu. Msimu huu pia raundi ya kwanza tumepoteza kwa mabao mawili. Kwa hiyo sisi kama timu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kesho tunaweza kurudisha kile ambacho tulipolwa raundi ya kwanza. Tuliweza kufungwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance pekee iliyobakia kwa sisi kureturn kile ambacho tulichokipoteza. Kwa hiyo timu kama timu iko vizuri, sisi kama wachezaji tutapambana kwa ajili ya hilo. Sisi kama wachezaji, kwani zinapofika mechi kama hizi tunaamini ni michezo mikubwa ambayo mchezaji kama mchezaji inakumotivate mwenyewe, sio mpaka nini uambiwe. Kwa hiyo sisi tunatumia muda mwingi kwa wachezaji ambao waliokuwepo kwenye timu kuwaelekeza filosofi ya baadhi ya michezo katika nchi yetu zilizopo. Kwa hiyo na wao nini wamepata nafasi hiyo pia ya kuelekezwa na wakubwa waliokuwepo katika timu. Wanatumia muda mwingi sana kukaa na vijana ambao wanaokuja ama wale wachezaji ambao Ndio msimu wao wa kwanza katika timu au ndio kwanza mechi yao ya kwanza kubwa katika timu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa kuongea na kukumbushana pia na kujuzana vitu vingi ambavyo wao hawavijui, tunaweza tuka achieve kitu kikubwa sana katika mchezo wa kesho, na asionekane mgeni katika mchezo wa kesho, yule aliyekuwepo misimu mitatu nyuma au yule aliyekuwepo miezi miwili nyuma, wote tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo ni kupambana tu katika mchezo wa kesho na kusikilizana. Tunaamini Simba nini wana timu nzuri sana, lakini Azam FC pia tuna timu nzuri na tutaweza kutoa mchezo mzuri sana kesho wenye kuleta point tatu kwa Azam FC. Lazima kuna kitu kitakopo kinaongezeka katika miili na akili ya wana Azam FC, kwani kupoteza kila mchezo tunaokutana nao kwa michezo miwili mfululizo inauma na inatufikirisha sana tunakosea wapi. Kwa hiyo walimu wetu wamekaa vizuri na mabenchi tuliofungwa katika mechi zilizopita sio benchi tuliokuwa nalo sasa. Kwa hiyo ninaamini wao wanaangalia Simba uzuri wao, ubovu wao. Ninaamini timu hata iwe bora kiasi gani, lazima kuna mapungufu atakayokuwepo nayo. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo yameonekana kwa Simba tutaweza kuyatumia vizuri na yale mapungufu yetu tutaweza kuyapunguza.